Haleluya.
Amen.
Karibu mtumishi huyo hapo mweupe. Karibu, swali lako ni lipi kwa nabii? Songea tu hapo. Karibu.
Baba, mimi
Ndio.
swali langu ni kwamba nilikuwa ninajenga nyumba mbili, lakini hii ya pili hii iliisha haraka kuliko ile nilianza.
Ndio.
Niliyoanza mpaka sasa hivi ni miaka 14. Haiishi kabisa.
Ya pili imeshaisha.
Ya pili ishaisha.
Ya kwanza imeshindwa kuisha.
Ya kwanza imeshindwa kuisha kabisa. Ni mwaka wa 14.
Iko kwenye msingi?
Hapana. Yaani ni kupiga bati tu. Hata bati zipo zinashindwa kumalizia tu.
He says that he has built two houses, but the first one has never been finished, but he built a second one, which he completed completely. But the other one is still like that.
Na hii nyingine unakaa ama
Hii nyingine nilijenga kule Tanga.
Umeshaijenga iko vizuri?
Ishaisha kabisa kabisa.
Kuna shida.
There's a problem.
Kuna mtu mmoja ambaye ni mwanaume.
Saidie baba. Nisaidie baba.
Wakati ulipojenga hii nyumba,
Ndio baba.
kuna level hatua fulani ulikwama.
Ndio baba. Ni kweli.
Alafu ukaenda ukachukua pesa kwa mtu.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Ulipochukua hii pesa kwa mtu, ndio chanzo cha hii nyumba kuishia hapo ilipo.
Ndio baba. Ni kweli kabisa baba. Tangia nichukue hela yule bwana, tena alichukua kwa riba, nilikaa nayo ile hela. Baada ya kuimaliza ile hela, yani kuimaliza kumlipa ile hela, sikuweza kuwa na jinsi tena, ile nyumba ilistaki pale pale iliposimama.
Uliposimama,
Imesimama hapo hapo.
hicho ndo chanzo cha huyo mwanaume.
Baba nisaidie baba, nisaidie baba.
The man of God has given him direction. He took some money from someone
Na hapo ndio shida.
Nisaidie baba.
Lakini kuanzia tarehe ya leo,
and he got stuck.
Ndio baba.
kwa sababu hii nyumba pamoja na kusimama, lakini ilianzisha mwanzo mbaya wa anguko kwako la kutoendelea zaidi mbele kimafanikio.
Ndio baba. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa baba.
Na kuombea kuanzia sasa hivi. Inua tu mikono yako.
Amen.
Baba, natamka kuanzia leo, chochote alichokichukua kupitia fedha ile aliyoichukua kwa watu imekuwa sababu ya kutoendelea, nimemfungua kuanzia tarehe ya leo, na ile nyumba
Father, I declare, as from now, whatever he took from the money he borrowed from somebody has been his stagnation. I open until and that house
inaenda kuendelea.
it's going to be finished.
Amen. Nenda kafanikiwe.
Amen. Amen.